Tulimfahamu kama,
Mimi ni Miss House Manager wa huyo Rose.
na kila alipoingia kotini hakukosa vituko,
Mheshimiwa, hii mali yote hakuiona. Huyu ni Karau Brad Bure, hata sijui anafanya nini hapa. Yeah. Sasa ni evidence gani unatoa?
ucheshi wake na uigizaji wake ukiwa kipekee.
Sasa tukaenda tena kwa ATM, hiyo ATM.
Ndio.
Ika kuambua akanyakanye. Anatoa ngapi?
Mbili.
Hai, sasa nikasita.
Mbili 2,000.
Only.
Safari ya Nancy Nyambura kama alivyoweza kutueleza alipotujuza kwenye makala ya Mjue Msanii Wako ilikuwa safari ndefu.
Kanze nimetoka mbali. Kama mchanga wa choo, wajua? Ile choo ya shimo latrine, ile mchanga utoka mbali sana.
Anasema haya kwani mumewe aliaga dunia na kumwacha na watoto wawili ambao walihitaji kuhakikisha wanapata kila walichohitaji.
So mi nikafikiria nini nitafanya niweze kufanya job itanipatia do. Nikaona nitakuwa makanga.
Kazi ambayo anasema iliweza kukimu mahitaji yake, huku akiwa angali ana azma ya kuweza kuigiza kwenye runinga, na kabla apate fursa hii,
Nilikujuana na Mashangi ambaye tumekuwa tukimwona sana sana, ambaye ni anacheza za Kikuyu. Nikamwambia mi naweza fanya hizo comedies za Kikuyu. Hapo ndipo nilipata jina Kanyanya.
na kama wanavyosema wahenga, palipo na nia hapakosi njia, na Nancy alipata mwanya
Nilikuwa pale Jogoo Road na nikaona msanii mmoja ambaye tunamjua sana Makoha. Akanieleza jinsi, akaniambia siku ya audition, nikaenda pale KBC nikachukuliwa kwa vioja na nikatoa hiyo part bado nikiwa Kanyanya.
na ndoto ya Nancy ikawa kweli, jambo lililomfanya kuwa msanii mkuu katika kipindi cha Mashtaka na Jastorina na vipindi vinavyopeperushwa na runinga ya Citizen.
Kalasha goes to Nancy Nyambura.
Usiku wa jana Nancy aliweza kutuzwa kama msanii bora wa kike katika kitengo cha vipindi vya ucheshi katika tamasha ya tuzo za Kalasha. Kwa kweli, ulimwengu wa usanii umepoteza ua, ua lililokuwa la papatua. Na alikuwa na ujumbe huu kwa wasanii.
Mimi ningemwambia mtu yeyote ako pale na anafikiria na hiyo talanta asiogope, lakini ukikaa pale ukisema unatamani unatamani, basi utakaa tu pale. Kwa hivyo it's good nitatumia jina la kizungu to be aggressive.
Hebu shika weke credit. Eh? Leo lazima tushinde hiyo pesa. Endelea kukonya konya.
Hebu tushida hizi mashida zituondokee.
Ni mwito aliofuata kwa dhati maishani mwake. Marehemu amewaacha watoto wawili, na kwa kweli likiwa ni zito kwetu, tasema moyoni mwetu ni salama. Mola hutoa na huchukua.